Watu wa Mungu, naomba sasa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Hapo ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, na yaliyosalia uyatumie wewe na wana wako. Enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wana wako. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nichukue dakika chache nikusimulie tena hii story ambayo tumeisoma. Neno la Mungu limejaa simulizi nyingi sana, hadithi pamoja na habari za watu. Kuna habari za kufikirika ambazo hazikuwahi kutokea. Mfano, utakapoenda mbinguni usipoteze muda wako kumtafuta mpanzi aliyeenda kupanda mbegu bora shambani mwake, hayupo. Ni mfano ulitungwa ili tujifunze na tuelezwe. Wala usiulize ulize kwamba yule mtu aliyekuwa na wana wawili, yule mdogo yuko wapi? Hayupo. Ni stori ambayo Bwana alitunga ili alete ujumbe watu waelewe. Lakini kuna stori ambazo ni za kweli. Ayubu sio dhania, alikuwepo. Ukifika mbinguni unaweza kutamani kumwona mzee Ayubu ukamsalimia. Hii habari tunayosoma asubuhi ya leo, mwanamke huyu mjane, ni habari ya kweli iliyotokea, alikuwepo. Na habari ya Elisha ni habari ya kweli ilitokea, alikuwepo. Sio simulizi, haijaongezwa wala haijapunguzwa, imeelezwa kama ilivyo. Kwa hivyo inafaa kwa mafundisho na kwa kutuelekeza na kwa kutuonya, kama jinsi ambavyo Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Na asubuhi ya leo nilikuwa nataka tusome kwa pamoja, tujifunze mambo machache kuhusu hali ya huyu mama. Kama unaandika na unapenda kuandika topic na jina la mhubiri na tarehe na sehemu, andika topic ya leo inaitwa A Business Miracle. Sasa nisikilize kwa makini. Wakati nilipofundishwa story hii kwa mara ya kwanza, ninakumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu aliyoniambia. Yalikuwa ni mazuri na yalikuwa yote ni kweli na yalinisaidia. Aliniambia hatua 4 za kupokea muujiza wako. Hatua ya kwanza, mwendee mtumishi wa Mungu. Hatua ya pili, mwambie shida yako. Hatua ya tatu, funga mlango. Hatua ya 4, pokea kwa jina la Yesu.
Ilinisaidia, lakini ile story haikuwa imekamilika. Nilivyorudi na kuanza kuiangalia kwa undani na kuitathmini na kuipima, nikaona kwamba kuna kitu cha msingi sana Roho Mtakatifu anataka nikwambie mahali hapa. Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Ni story ambayo inaendelea. Kule mwisho kuna story zingine. Ni mfululizo wa miujiza ambayo Elisha alikuwa anafanya. Kwa hivyo huu ni muujiza ambayo uko sandwiched, uko katikati ya muujiza wa kwanza juu kule na muujiza wa pili chini pale. Ukipata muda unaweza ukaona ukazilinganisha. Wale wanaopenda kusoma neno la Mungu kwa usahihi, unaweza ukachora hata table ukaandika compare and contrast. Ukaangalia muujiza huu na muujiza huu zinafanana wapi na vipi. Kwa hivyo tunachoona hapa katika kesi hii, shida imeingia katika nyumba ya huyu mwanamke. Shida imekuwa kubwa, lakini bahati mbaya huyu mwanamke hata tunapokutana naye si mwanamke anayeeleweka sana, hana identity. Ni mwanamke mmoja ambaye ni mke wa mmoja wa wana wa manabii. Anatambulishwa katika hatua ya tatu, third person singular, mbali kule. Unajua, habari inaposimuliwa hapa Dar es Salaam, kukitokea shida, kuna watu wanatambulishwa na majina yao. Wanasema Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila leo amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna wengine habari yake inaposemwa si shuruti jina lake litajwe. Wanasema mtu mmoja amegongwa na gari na pikipiki huko Temeke. Aidha mtu huyo alikuwa katika pitapita zake, who cares? Kwa hivyo huyu mwanamke shida imeingia katika nyumba yake, na ni mwanamke ambaye ni nobody, who cares? Nani anajali? Mme wake ni nobody, who cares? Ni mke wa nani? Anatoka wapi? Address yake ni ipi? Anaishi vipi? Mama yake ni nani? Baba yake ni nini? Anafanya nini? Biashara yake ikoje? Who cares? Ni mwanamke mmoja tu huko ndani, obscure woman. Asubuhi ya leo tuko wengi ambao ukijiangalia unajiona kama uko kati ya nobody, hakuna anayejali. Shida yako ni ya kwako mwenyewe. Umekunywa chai sawa, hujanywa chai sawa, umetembea kwa mguu sawa, unadaiwa na kodi sawa, who cares? Hamna anayejali. Lakini yuko Mungu ambaye anasikiliza habari za mtu mmoja asiyetambulika na wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shida imeingia kwenye nyumba ya mwanamke huyo. Mme wake amekufa, na mme wake alikuwa ni mcha Mungu namba moja. Mme wake alikuwa ni mtumishi wa Elisha namba mbili. Lakini mme wake anadaiwa. Unajua, mpaka unakuna kichwa namna hii, unasema mtumishi wa Mungu anadaiwa, anakufa kwenye deni. Mtumishi wa Elisha anadaiwa, anakufa kwenye deni. Ni mara ngapi tunapoingia katika mahitaji haya na uhitaji na shida, tunaona kana kwamba Mungu hatujali tena. Tunakuwa na mashaka na utumishi wetu, tunakuwa na mashaka na wito wetu. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu na Elisha anamjua. Ndio maana mkewe anamwambia, wewe unajua mme wangu mtumishi wa Mungu alikuwa ni mcha Mungu. Ninapenda nikwambie kwamba ukiwa mcha Mungu unaweza ukawa masikini, ukadaiwa, ukalala njaa, ukapata shida na bado ukaenda mbinguni. Lakini utafika umechoka sana. Ndiyo maana tunamsihi Mungu kwamba atufanyie namna ile yoyote iwezekanavyo Ili hilo fungu lisiwe la kwetu. Maana tangu uumbaji haikuwa hivyo. Aliyefanya hayo ni yule adui. Watu walipolala akapanda mbegu mbaya. Watu walipolala akaleta economic system mbaya inayofanya wengine wanajikuta wamekaliwa na lindi zito la umaskini, wakati wengine wanavyo vya kuzidi na wanavitumia hata isivyopasa. Mwanamke huyu ana complain kwa Elisha. Elisha anamsikiliza. Sasa naomba usikilize kwa makini pale. Na hii kama ni Biblia yako unaweza ukapiga mstari. Elisha anamwambia yule mama, nikufanyie nini? Unataka nini? In fact kwa Kiingereza anasema what can I do? Nifanyeje? Kwa hali ya kwanza, Elisha naye hawezi kupinga ule utaratibu ambao upo kwamba ukilipa deni, ukichukua deni lazima ulipe. There is no shortcut. Elisha naye hawezi kuingilia kati kwamba mdeni asichukue watoto wawili. There is no shortcut. Sheria imeandikwa hivyo kwamba mtu asipolipa deni, wanawe wachukuliwe, waende wawe mateka, wafanye kazi mpaka mwaka wa 50 wakati wa Jubilee, ndipo wawe huru. Kwa hivyo Elisha hapingi ile kweli. Reality does not see spiritual. Ukweli wa mambo haujalishi kwamba wewe una kiroho kiasi gani. Kuna wakati kweli inadumu pale pale. Ninakumbuka wakati nimefika hapa Dar es Salaam, naendelea kujitafuta. Wakati mwingine sina kazi, nimemaliza chuo, nina degree, nimefaulu vizuri, nimepiga A zote, lakini sina kazi. Nimetembea, mama mwenye nyumba ananidai, sina hela ya kula. Siku moja nikatembea kwa mguu kutoka kule nilikokuwa nimepanga kule external ndani huko mpaka nikatokeza kwenye lami, nikapiga TZ11 mpaka Morocco. Baada ya masaa 3 nimefika, miguu inapumua, inataka kuingia tumboni. Roho Mtakatifu yuko ndani na A ziko kichwani, lakini mfukoni hakuna pesa, hakuna nauli. Na wakati ule nauli ilikuwa shilingi 100 tu, siwezi kulipa. Reality does not see spiritual. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo huyu mwanamke anaona shida, anapitia shida, anaenda kwa Elisha. Elisha naye hana cha kufanya. Anamuuliza, nifanye nini? Nikufanyie nini? Baadaye Elisha anakumbuka yeye ni mtumishi wa Mungu na anaweza aka-invoke, akaita mamlaka iliyo juu kuliko mamlaka ya dunia hii. Anaweza akatafuta solution ambayo haipatikani katika utaratibu wa dunia hii. Anamuuliza, una nini ndani ya nyumba? Yule mwanamke anamwambia, mtumishi wako sina chochote ndani ya nyumba isipokuwa chupa ya mafuta tu. Baada ya pale, kinachoendelea, subiri toleo lijalo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nilitaka tuongee baadhi ya mambo katika stori hii. Tunaona hapa, huu ni mwendelezo wa miujiza mingi ambayo Elisha amefanya. Na katika neno la Mungu kuna miujiza mingi sana ambayo Mungu ameruhusu imeendelea kufanyika katika milki za wanadamu. Miujiza ya Mungu imegawanyika katika hatua au katika sehemu tatu. Yaani miujiza yote ambayo Mungu anafanya huwa inalenga kukamilisha mambo matatu. Jambo la kwanza, inalenga kudhihirisha nguvu na uweza wa Mungu, power of God, sio nguvu ya mwanadamu. Ukiangalia kule nyuma katika miujiza 8 aliyofanya Eliya, ukaja miujiza 16 aliyofanya Elisha, utaona baadhi yake inaonyesha uwezo na nguvu ya Mungu. Ukiangalia miujiza ile mingi sana Ni kivuli ya miujiza iliyokuja kufanya Bwana Yesu. Elisha alifanya mengi, Eliya alifanya mengi, Elisha akafanya mengi zaidi. Bwana Yesu akafanya mengi kupitiliza. Na muujiza mkubwa kuliko wote ni Yesu kufa msalabani, akashinda kifo, akafufuka, akatuokoa. Biblia inasema malaika wanachungulia kutoka mbinguni, wanashangaa, wanasema wow, this is amazing. Yesu ameshinda kifo na mauti. Muujiza ambao haujawahi kutokea hata siku moja. Agano la Kale, yale yaliyokuwa yanafanyika yalikuwa ni trailer, yanaonyesha tu kile ambacho kinakuja pale. Yesu amekuja ambaye ni muujiza mwenyewe, analeta sasa uweza na ukuu na udhihirisho wa matendo ya Mungu. Lengo la miujiza ile ilikuwa kuonyesha ukuu wa Mungu. Yesu anapotuliza bahari, anatuliza bahari kuonyesha kwamba Mungu ni mkuu, ndiye ameumba bahari na vitu vyote vilivyopo. Kwa hivyo namba moja, muujiza unalenga kuonyesha ukuu wa Mungu. Lengo la pili la miujiza au kategori ya pili ya miujiza inalenga kuonyesha ulinzi wa Mungu kwetu. Number one, power of God. Namba mbili, protection of God. Mungu anavyotulinda. Mungu anavyoingilia katikati kutuokoa na mabaya, kutuepusha nayo. Ukiangalia miujiza ya Elisha, mara nyingi sana amesaidia Waisraeli katika vita, amesaidia watu walivyotaka kuangamizwa, wana wa manabii walivyotaka kuangamizwa, akaingilia kati. Miujiza ambayo inaonyesha Mungu anavyotulinda. Uponyaji, uzima, afya, yote inalenga jinsi ambavyo Mungu anaachilia ulinzi wake juu ya maisha yetu. God's protection in our lives. Aina ya tatu ya miujiza inaonyesha uwezo wa Mungu wa kutupa mahitaji yetu. God's provision. Huu muujiza tuliosoma hapa ni muujiza kati ya mingi inayoeleza matendo makuu ya Mungu ya kutupa sisi watoto wake mahitaji yetu. God's protection, God's provision, God's power. Hakuna muujiza nje ya hapo. Na watu wa Mungu mnisikilize kwa makini. Tunaposema muujiza, Mungu huwa haoperate kwenye muujiza kila siku. Definition ya muujiza au maana ya muujiza ni matendo makuu yasiyo ya kawaida ambayo hayatokei mara kwa mara. Muujiza ukitokea tena na tena na tena na tena, unakuwa sio muujiza tena, inakuwa ni sehemu ya maisha, ni routine. Kwa hivyo inapotokea kwamba system zimefeli, hakuna namna nyingine tena ya kuweza kupata jambo lile linalohitajika, Mungu anaingilia kati kwa mamlaka ya mbinguni, anafanya mambo isivyo kawaida. Lakini muujiza wa siku zote ni jinsi ambavyo Mungu anaendesha dunia yake katika utaratibu aliojiwekea ambao hakuna anayeupinga. Dunia inazunguka yenyewe, unashangaa masaa 12 yamefika, giza limeingia. Unashangaa masaa 12 yamepita, huku kwetu jua limechomoza. Unashangaa kila kitu kinaenda kama Mungu alivyokiseti na anakiongoza. Huo ni muujiza mkubwa. Inapotokea kwamba ile system ya kawaida imeshindwa, hapo ndipo Mungu anapoingilia kati, analeta muujiza sasa ule ambao ni supernatural. God operates in the natural. Supernatural inakuja kama by the way imeshindikana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika stori hii tuliyosoma, tunaona uwezo wa Mungu wa kuleta mahitaji ya wanadamu wakati wa uhitaji. God's provision at the point of the need. Familia imeingia katika shida. Baba wa nyumba amekufa, madeni yamepamba moto, watoto wanachukuliwa kwenda kufanywa mateka, ndani ya nyumba hamna kitu. Familia inapitia shida Changamoto. Ukiangalia hizi shida ambazo zimejirundika wakati moja hapa, mimi ninaziita 5D. Si unajua vijana wanaita 5G, si ndio? Kwenye biashara zetu kule tunavyochapa vitabu, siku hizi kuna teknolojia inaitwa 3D. Badala ya kumwona mtu kama alivyo kwenye picha, unaona picha iko imevimba hivi na kuwa kama mtu alivyo. Sasa shida ambazo zimejikusanya katika nyumba hii, katika familia hii, ziko shida nyingi zimealikana zikaja pamoja. Zamani sana, miaka ya 70 na 80, kulikuwa na wimbo moja unaimba unasema, shida haina ngoja ngoja. Nadhani wale watu wazima kidogo kama mimi tunaokumbuka huo wimbo, eh? Si ndio, eh? Misfortunes never come singly. Shida zina tabia ya kupitiana. Ukiamka asubuhi umeme umekatika, usipokaa sawa wanakuambia gesi imeisha. Usipokaa sawa wanakuambia tairi na pancha. Kwa sababu shida zina tabia ya kupitiana. Ndio maana unapoona shida ya kwanza ni vizuri ukabiliane nayo na gia nzito ili ipishe kwa jina la Yesu. Hamjasikia mtu amekufa, wanampeleka Bukoba, wanafika Dodoma, wengine watano wanakufa. Ndiyo kazi ya shetani, kuchinja, kuua na kuharibu. Akipata mlango mmoja, analeta cha pili, analeta cha tatu, analeta cha nne, akiingiza pua, anaingiza mwili wote. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mtoto wa Mungu kusimama na kupinga kwa jina la Yesu. Ile shida inayoingia kwenye nyumba ya kwanza unakabiliana nayo squarely, inatoka inakoma kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba hii kuna shida kama nne kubwa zimejitokeza pale. Namba moja, msiba mzito wa baba. Baba amekufa, death in the family. Namba mbili, hali imekuwa ngumu, watu wamekata tamaa, uhitaji, shida, despair in the family, hakuna tumaini tena. Namba tatu, madeni yameingia kwenye familia, hawezi kulipa tena, debt in the family. Mdeni amekuja, anataka na yeye apewe chake, hataki kusikiliza wala kusubiri, anataka aondoke na vijana wawili wakawe watumwa wake. Namba nne, doubt in the family, mashaka na wasiwasi vimefika, vimeingia pale. Namba tano, umasikini, destitution, ufukara umepiga hodi ndani ya familia. Wameuza makochi, wameuza kitanda, wameuza redio, wameuza feni, wameuza friji, wameuza kila kitu. Nyumba imebakiza chupa tu ya mafuta. Elisha anamuuliza, una nini nyumbani? Anamwambia, mtumishi wako nimeuza vyote, vingine majirani wameshachukua, vingine finka wamekamata, na yale makampuni yanayotukopesha mnaweka dhamana ya friji na TV na vitu vingine, wamesomba vyote. Ndani ya nyumba hamna kitu, kuna chupa tu ya mafuta. Ufukara umeingia ndani ya nyumba, uhitaji uliokithiri. Asubuhi ya leo nina neno kwa ajili yako wewe unaye struggle kuuza family asset. Wewe ambaye unajaribiwa uuze kitu ili utoke kwenye hali hiyo, usiuze katika jina la Yesu. Usiuze kiwanja hicho, subiri. Usiuze kwa ajili ya shida hii. Mungu atatokea katika jina la Yesu. Iko neema itakutana na wewe katika jina la Yesu. Ufukara umeingia mle ndani, shetani amepiga hodi, tabu, maisha yamekuwa magumu, hakuna namna. Ilikuja shida moja, ikaalika ya pili, ikaalika ya tatu, hali imekuwa mbaya. Nimetamani ningepata muda leo ningeeleza na ningepambana squarely na habari ya madeni, kwa sababu madeni imekuwa ni nyenzo ambayo shetani anatumia kuwanyanyasa watu wa Mungu.
Na saa nyingine hata sisi wahubiri hatujatendea haki dhana ya madeni, hatujafundisha ipasavyo. Wakati mwingine tumewafanya wale ambao wanadaiwa wakajikuta wana hatia zaidi kuliko tumaini. Mungu atusaidie sana. Kwenye theolojia ya deni, in the theology of debt, deni sio nzuri wala deni sio mbaya. Nisikilize kwa makini. Ukienda kwenye Biblia, ukisoma mistari yote inayohusu madeni, utakuta conclusion kama tatu kubwa. Conclusion ya kwanza utakayoona katika fundisho lote la madeni kwenye Biblia ni kwamba kama inawezekana usichukue deni, avoid debt, kwa sababu ya mambo ya uadilifu, moral grounds. Deni sio dhambi. Wengine wameenda mbali wakasema, unajua, kwa kuwa deni inalinganishwa na dhambi, tunapoomba sala ya Bwana kwamba utusamee deni zetu kama tunavyowasamea waliotukosea. Kwa hivyo ukiwa na deni kwenye benki ya NBC umetenda dhambi. Si kweli. Msingi wa neno deni na dhambi vinataka kufanana, lakini maana ni tofauti. Neno dhambi ni harmatia, yani kukosa lengo. Kama mtu alikuwa anapiga dati, anacheza ule mchezo wa dati au anarusha kimkuki, anapaswa achome sehemu fulani. Akichoma sehemu ambayo sio pale alipolenga, hapo tunasema ametenda dhambi, amekosa lengo. Ndio msingi wa dhambi, kwamba katika maisha yako umetenda uovu, umetenda machukizo, umemkosea Mungu ambalo halikuwa lengo la Mungu kukuumba. Deni maana yake ni kwamba kulikuwa na patano la wewe kuchukua kitu ambacho sio chako, kwa mapatano kwamba baadaye utarejesha kwa muda fulani. Kati ya muda uliochukua mpaka muda wa kurejesha, pale katikati, hilo sio deni, sio baya, inaitwa mkopo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ikifika tarehe ya kulipa ukashindwa kulipa, jina linabadilika, unakuwa sio mkopo, unakuwa ni deni. Sasa unadaiwa mkopo ambao uko nje ya wakati. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza utaratibu. Ukichukua kitu cha mtu urudishe kama kilivyo. Ukishindwa kurudisha, urudishe pamoja na kingine juu yake, ama kama kimeharibika urudishe na yale yaliyoharibika. Tunaita reparation. Kwa hivyo watu wa Mungu, deni halikufanyi Mungu akupende zaidi kwa sababu unadaiwa. Wala deni halipunguzi pendo la Mungu kuu lililodhihirisha ndani ya Kristo Yesu kwa ajili yako. Ukidaiwa, Yesu anakupenda wewe, ni mtoto wa Mungu. Kristo akija leo unaenda mbinguni, hawawezi kukung'ang'ania mguu watu wa Braki. Utaenda, wewe ni mtakatifu, wala hautasumbuliwa katika utakatifu wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa deni inatunyima fursa ya kumtegemea Mungu, hasa kama una tabia ya kukopa kopa. Kila ukiwa na uhitaji unaenda kukopa. Sukari imeisha, unaenda kuchukua kilo 2 kwa Mangi. Sabuni imeisha, unaacha kwa Mangi, unaenda kuchukua kwa Mpemba. Pesa imeisha, unachukua M-Kopa. Rusha, inaitwa nini ile nyingine? Refusha. Deni inakunyima kumtegemea Mungu. Wakati ambapo ungepiga makoti umwambie Bwana, naomba unisaidie. Ziko wapi zile shuhuda tulikuwa tunasikia zamani? Wakati tunaokoka sisi kule mikoani, unakuta siku ya Jumatano mchana wakati wa shuhuda, mama anatokeza pale mbele, anasema, wanangu, namshukuru Mungu sana, jana nilikuwa nilale njaa, nikamwomba Mungu, naomba unitokee katika jina la Yesu.
Baada ya saa 2 kabla sijalala, akaja jirani akagonga, akaleta makande yamejaa kwenye debe. Akasema nilikuwa nimepika zaidi, nimeona niwaletee baadhi. Provision ya Mungu. Hii tabia ya kukopakopa kila saa, niungishe, niongeze, nirushe, inatunyima kumtegemea Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Katika fundisho lote la theolojia ya deni, Biblia inasisitiza kwamba kila mtu alipe deni na asidaiwe. Tena Biblia inaeleza sehemu nyingi sana kwamba kama si lazima usikope. Na mifano ya watu ambayo tunaona walikopa, walikuwa wamekopa kwenye bloodline, wamekopa kwenye uhitaji ambao unafanya lazima maisha yaende. Mimi nililelewa na mama yangu, nampenda sana. Kazi yake alikuwa karani mpiga chapa. Kwa hivyo kipato chake hakikuwa kikubwa sana. Na sisi tulikuwa timu ya watoto 7. Wakipika ugali wa dona kilo 2 tunaangusha chini wote. Kule nyumbani kwetu mimi ndio mwembamba, mimi ndio mfupi na mimi ndio mweupe. Wote ni majiant namna hii. Tukikalia ugali tunaoshughulikia sawa sawa. Sasa kulikuwa na wakati mama hana, lazima maisha yaende. Kwa hivyo mama yangu akanifundisha, akaniambia, mwanangu usikope. Kama utakopa, kopa vitu viwili tu. Kopa unga wa dona na dagaa. Kwa sababu gani? Ni bloodline. Kama umekosa kabisa unga wa dona na dagaa, nenda ukope ili watu wale. Lakini kukopa sketi inapita, unakopa nitakulipa mwisho wa mwezi. Kukopa kitenge cha Kongo utalipa mwisho wa mwezi. Kukopa simu utalipa mwisho wa mwezi. Kukopa gari IST wanakata hela yote, una hata financial freedom. Huwezi kuinvest, huwezi kuwa na biashara yako. Unafanyia kazi kampuni ya Subai Motors na benki ya NMB, kisa umechukua milioni 17 ukaweka kwenye mkopo wa gari miaka 6, wanakata robo tatu ya mshahara. Hiyo ni akili timamu hiyo? Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo kwenye theolojia ya deni, hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ningepata muda ningeongea kuhusu economics of debt, uchumi wa deni. Madeni yote yana riba, na ile riba ndio inafanya makampuni yote yanayokopa yanapata faida kubwa. Mwisho wa mwaka Vodacom wamepata faida mabilioni ya hela, CRDB wamepata faida mabilioni ya hela, NMB wamepata faida mabilioni ya hela. Alafu ukiona wametangaza faida yao, unakopa vocha, unampigia rafiki yako, "He bwana, haya makampuni ya simu yanatuibia sana bwana, umeona faida walioposti?" Na wewe ni mchumi, una digrii ya pili. Mungu akusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alikataa sana riba katika jamii ya Waisraeli, kwa sababu riba yoyote ile ambayo ni zaidi ya 3% kwa mwaka ni riba kifo. Siku hizi vijana wanaita kausha damu. Yako makampuni hapa yanachaji riba mpaka 50% kwa mwaka. Yaani unawafanyia kazi na sio leo tu, na baadaye na baadaye na baadaye. Ndio maana wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu ya mikopo ambayo si rafiki, hailipiki. By design imekuwa designed kukunyonya, kukufanya uwe masikini ili yale makampuni ya mikopo yawe matajiri. Hutakufa usipokopa. Bwana Yesu asifiwe. Haujasikia siku moja wanasema Dar es Salaam, mtu mmoja kule Temeke amekutwa ndani ya nyumba amekufa kwa sababu ya madeni. Labda ujinyonge mwenyewe.
Acha, mwamini Mungu atakusaidia. Tujifunze kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba turudi kwenye stori yetu ya yule mama, shida ilivyoingia ndani ya nyumba na jinsi ambavyo wanaenda kukabiliana na nyumba na shida hii. Tumeona shida imeingia kubwa. Sasa ukiangalia katika story hii, watu wa Mungu, there is a general failure. Kuna shida sio kwenye nyumba ile tu, kuna shida kubwa katika jamii nzima. Yaani huyu mama anadaiwa na hana ndugu wa kumsaidia kulipa deni wala kufanya watoto wasiende mateka. Maana yake family system na family network imefeli. Hakuna mama mdogo, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna babu, hakuna nani, hakuna ndugu yeyote anayekuja kwenye rescue ya yule mama. Family system imefeli. Tuna kesi tunashughulika nazo hapa Dar es Salaam. Watu wanawafungia nje watoto wa ndugu zao. Anakuja mtoto wa dada yake, toka nitoke, wamenyonya ziwa moja. Mtoto amekuja kusoma, anatafuta pa kukaa. Anaona atamnyima ugali, anaamua anamfungia nje. Mungu atusaidie sana. Family system. Mungu alidesign family system ili iweze kuleta suluhisho na faraja wakati wa mahitaji. Kama ndugu zako si wakarimu, wewe umeokoka, anza. Biblia inasema anza kutenda mema kwa jamaa ya wanyumbani mwako. Fungua mlango, wasaidie. Kila upatavyo nafasi, saidia watu, watendee watu mema, hasa wale ambao ni ndugu zako. Watoto wanaenda kuuzwa, two boys. Huyu mama hana kaka, huyu mama hana dada, huyu mama hana mjomba, baba yao hana baba mdogo. Family system iko wapi? Mungu atusaidie. Wako wale ambao mkiokoka mnataka kwenda mbinguni mabega juu. Huna tena story na mama mdogo au baba mdogo au mjomba au shangazi. Mungu amekupanda kwenye ile familia kwa kusudi. Hesabu na ripoti za mbinguni zinatolewa sio kwa mtaa, zinatolewa sio kwa grupu ya WhatsApp, zinatolewa kwa ndugu na jamaa. Salamu za watakatifu ni kwa Mama Muhamba na kanisa lililoko nyumbani mwake na ndugu na jamaa wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii sio failure ya familia tu, family system imefeli. Ukiangalia kwa karibu, ukiangalia jinsi ambavyo jambo hili limekuwa, network, marafiki, mashoga, washikaji, watu wa karibu wamefelisha hii familia, wamefeli. Yuko wapi huyu mama anayeomba nao? Wako wapi rafiki zake? Ingekuwa leo tungesema vikoba viko wapi vimsaidie? Yule baba mpaka anakufa. Wako wapi aliosoma nao wachange watoto wawili wasiuzwe? Hakuwa na marafiki, hakuwa na mtu ambaye anatembea naye kule. Wako wapi wana wa manabii waliokuwa pamoja nao? Wamekuwa pamoja wote hawa. Walienda mtoni kukata mti, shoka likaanguka pamoja hawa. Walisoma pamoja kwenye Bible school. Wako wapi leo wamsaidie watoto wanauzwa? Mungu atusaidie sana. Network ya jamaa na ndugu na marafiki imefeli. Kanisa limefeli. Huyu mama alikuwa anaabudu huyu. Anamwambia Elisha, mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, wewe unajua. Walikuwa na sinagogi. Yuko wapi kiongozi wa sinagogi apige harambee vijana wasiuzwe hawa? Tumetengeneza jamii ya watu ambao wamekuwa insensitive kwa mahitaji ya watu. Mungu atusaidie sana. Mtu anakuja kanisani, anakuja amelala njaa, anaondoka amelala njaa. Wewe jana umemwaga chakula jalalani.
Hata macho ya kuona huna, hata ukiona unajikausha. Mungu atusaidie sana. Dhambi iliyompeleka tajiri motoni. Si mnajua Lazaro na tajiri aliyekuwa anavaa nguo ya zambarau na anakula chakula kizuri siku zote. Dhambi iliyompeleka motoni sio utajiri. Utajiri hautapeleka mtu motoni. Utajiri ni baraka ya Mungu. Dhambi iliyompeleka motoni ni dhambi ya kutokujali. I don't care attitude, negligence. Unaona mtoto wa Mungu ana shida pale, unafunga kioo haraka haraka, hutaki akusumbue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. System inayomzunguka yule mama imefeli, imemlet down. Serikali imefeli. Ustawi wa jamii uko wapi? Mama Ndietabura, Mungu akubariki sana mama yangu. Mama Ndietabura alinifundisha kazi. Wakati naanza kazi, mimi ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo. Sasa kwenye ile system ya ustawi wa jamii na ulinzi wa watu wenye mahitaji, Mungu ambariki sana mama yangu kwa kazi nzuri. Ukiona mtu amefanya kazi akamaliza akastaafu vizuri, hao wanastahili heshima. Mungu akubariki sana. Ukiangalia kwenye story hii, government system imefeli. Serikali iko wapi? Mfalme alikuwepo. Kulikuwa na utaratibu, kunapaswa kuwa na utaratibu wa wale ambao ni masikini na wanaodaiwa kulindwa. Hamjasoma yule mama aliyemwendea kadhi dhalimu, akaanza kudai kiwanja chake, mpaka yule kadhi akaamka akamtendea. Huyu mama inawezekana mpaka anaenda kwa Elisha, amegonga milango mingi, hakuna anayesikiliza kesi yake. Tunaishi katika nyakati ambazo hata serikali haitakusaidia. TASAF haitakusaidia ukiwa na shida. NSSF haitakusaidia. Usiweke tegemeo lako huko. Sema mimi sina shida, nikistaafu pension yangu itanitunza. Haitakusaidia. Mungu tu ndiye anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu liko kwa Bwana. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu uko wapi? Msaada wangu hauko kwenye TASAF. Msaada wangu hauko kwenye NSSF au PSSF. Msaada wangu uko kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Tunaishi katika nyakati ambapo system imefeli. System za uchaguzi zimefeli. Tukifanya uchaguzi, wanaochaguliwa kila mtu anapinga. Sio Tanzania, sio Marekani, sio Uingereza. Kompyuta inahesabu, wanasema hii hatuiamini, tunahesabu kwa mikono. Mikono inahesabu, wanasema tuamini mikono, tunahesabu kwa kompyuta. System imefeli. Ukitoa macho huko, ole wako. Msaada wetu uko kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida iko kwenye nyumba hii. Familia imebaki wenyewe. Tatizo limekuwa kubwa, limepenya. Sio shida ya familia tu, ni shida ya jamii nzima. Sio shida ya kijamii tu, ni shida ya kiuchumi hii, ni shida ya kiufahamu. Hata akili ya kawaida na yenyewe inaonekana imefeli. Mtumishi wa Mungu anafanya kazi na Elisha, lakini hata kabla hajafa havijajulikana kwamba ana madeni. Wanaume, Bwana asifiwe. Tuambie wake zetu madeni yetu. Waambie kama ulikopa milioni 5 kwa rafiki yako, sema, msije mkatupa shida huko makaburini. Tunataka kuzika, wanaleta noti, huyo bwana namdai, asizikwe mpaka mmenipa hela yangu. Niambie nitapataje hela yangu? Semeni. Na wale wanaonisikiliza huko mbali, huko nje ya kanisa hapa, wale wenye watoto nje, semeni, muandikishe. Hatutaki mambo yanayosumbua watu wakati wa misiba yenu. Baada ya kufa habari zinaibuka hazina mwanzo wala mwisho. Ndio watu wanashangaa, ha, Kumbe alikuwa na watoto wengine wawili nje. Sema kabla. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu hajui kama rafiki yake ana deni. Kila siku anamuona amepiga suti kali, ameweka viatu vikali. Unajua watu wanaodaiwa wana mbwembwe kupita kawaida. Ninaomba mnisamee. Jamani, mnisamee watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanatembea vizuri, wanafanya kila kitu vizuri. Na actually hiyo unusual appetite ni moja kati ya sababu kwa nini wanadaiwa. Kwa sababu wanaishi nje ya uwezo wao. Wanafanya maigizo. Akienda saluni anataka nywele za 30,000, amesongesha. Wana mbwembwe kupita kawaida hao. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo Elisha anatembea na mtumishi wa Mungu, wanafanya huduma pamoja, hajui huko nyumbani kumbe madeni yamejaa. Labda jambo hili lingesemwa mapema, kungekuwa na namna ya kusaidia. Ufahamu, akili nayo imefeli. Ndio maana tulisema this time tutadili na ufahamu na uelewa. Mungu abadili fikra zetu ili tuwaze kama watoto wa Mungu. Tuchukue hatua kama watoto wa Mungu. Tuwekeze na kutumia fedha zetu na vitu alivyotupa Mungu kwa uwakili mwema kama watoto wa Mungu. Tuondokane na hizi shida ambazo sio lazima. Tatizo hili, it is a social problem. It is an economic problem. It is an academic problem. Ni tatizo la ufahamu. Tatizo hili ni la kiroho. It is a spiritual problem. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba ya mtumishi wa Mungu, huyu mama anafanya ibada na watoto na mme wake. Mungu amemuita mme wake, lakini deni limefikia hatua mpaka watoto wawili wanaenda kuuzwa na vitu vingine vyote ndani ya nyumba vimeshachukuliwa. Something is wrong here. Kuna tatizo la kiroho pale, sio bure. Shetani ameleta mkandamizo, tumaini limeondoka. Hakuna tena kumtegemea na kumwona Mungu na kuwa na tumaini na kuwa na taraja, limeondoka. Imani imeondoka. Sitaki kuamini kwamba huyu mama Tunde alikuwa anadaiwa pale. Kudai na kudaiwa ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Waisraeli, lakini kwenye familia hii kulikuwa na shida. There was a spiritual problem. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeongea kuhusu problem ya kutosha. Hebu tuangalie tunapoenda kumalizia solution ya shida hii ilikuwaje. Hapa tunaona neno la Mungu linasema huyu mama akamwendea nabii, akamwambia shida yake. Nabii akampa suluhisho. Unapoangalia suluhisho hili limegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna sehemu ambayo inahitaji kazi. Kazi, kufanya kazi, hard work, kazi mtindo moja, mtu kazi. Unajua Elisha angeweza kusema, ho, mke wa mtumishi wa Bwana, enenda ndani ya nyumba na Mungu atakutokea, shida yako itaisha. Na ingekuwa angeweza kuita kunguru akaleta mahitaji ya fedha, au angeweza kutafuta namna yoyote, lakini anamwambia nenda kwa jirani zako, tafuta vyombo vingi wala si vichache, ukajifungie, umimine mafuta. Nataka uimagine kazi anayofanya yule mama. Sasa kuna watu huwa wanatafuta shortcut wakiwa na shida. Kuna baba mmoja alikuja kule kwetu, yeye alikuwa na dawa ya deni.
Alikuwa anasema mimi na dawa ya madeni, kama unadaiwa lete kuku, mimi nakupa dawa. Sasa baba mmoja akaenda, alikuwa anadaiwa na benki wakati huo, benki ya nyumba inaitwa THB. Akamwambia benki wananidai hela ya nyumba, naomba unipe dawa, nitakupa ng'ombe. Mganga wa kienyeji akasema mambo ya benki mimi sishughuliki nayo, kwa sababu dawa haikuwa dawa hiyo. Mlishaona mwenye dawa ya deni hapa Dar es Salaam? Hayupo. Kwamba kama unadaiwa na SACCOS unaenda na kupa dawa alafu deni linafutika, linafutika kwenye vitabu vya benki. Hayupo huyo. Kwa hivyo solution ambayo inapatikana hapa, jawabu namba moja analotoa Elisha liko katika kufanya kazi kwa bidii. Suluhisho la pili liko katika kujenga mkakati mzuri. Tutakuja kuona muda si mrefu pale. Na solution ya pili liko katika muujiza wa Mungu. Kuna mahitaji au shida ambazo dawa yake ni kufanya kazi kwa bidii tu. Ni mahitaji, ni shida, ni madeni ambayo yamerundikana kwa sababu ya uvivu. Ukifanya kazi kwa bidii tu, utashangaa linatoka na unapata suluhisho bila hata kuombewa. Haulipi deni kwa sababu mauzo ya duka hayatoshi, kwa sababu unafungua saa 3, unafunga saa 11, unafanya masaa 7 tu. Juzi tulisema Mangi na Mpemba wanafanikiwa kwa sababu duka linafunguliwa saa 11, linafungwa saa 5 usiku. 16 hours in a day. Ukifanya zaidi na zaidi na zaidi kwa bidii zaidi, utashangaa madeni yanalipika. Si lazima nabii akutabirie hiyo. Ziko shida nyingi sana ambazo watu wanakabiliana nazo kwa sababu ya kutokufanya kazi kwa bidii. Unajihurumia mno, jitese uone. Nenda extra mile, fanya mikono ichubuke, piga kibarua, vaa uso wa gumegume, upambane na hali hiyo uone kama haitatoka. Kuna mahitaji ambayo yameingia ndani ya nyumba za watakatifu kwa sababu wamekuwa wavivu. Roho Mtakatifu amulike hapo kwenye uvivu. Kila mtu afanye kazi yake. Weka masaa 10, 12, 16 kwenye kazi inayolipa, uone kama hutafanikiwa. Hawa vijana wetu hawa wanaopata shida hapa Dar es Salaam hapa, wakienda Ulaya wanakuwa matajiri hawa, kwa sababu kule wanafanya kazi za aina yote. Wanasafisha vyoo, wanaosha mabibi kizee, wanafanya vitu vingi, wanabeba maboksi na wanabeba masaa mengi mpaka saa 6 usiku. Saa 10 ameshaamka anaenda tena kufanya. Wakiwa hapa wanajifanya mabisho, wananyanyua chuma na kunyoa panki. Bwana atusaidie. Sasa kuna matatizo ambayo solution yake sio kufanya kazi kwa bidii tu. Bidii haitakutoa. Inataka mkakati, kutumia akili zaidi. Tena neno la Mungu linasema, tena nikaja na kuona si wenye mbio washindao katika mashindano, wala mkate hauwekwi mezani pa wenye nguvu. There is something than hard work. Kama bidii tu na kazi na maguvu yanafanya, wale wanaobeba zege hapa Dar es Salaam wangekuwa wanaendesha Land Cruiser VX. Sio nguvu tu. Ziko shida na mahitaji na matatizo na mitego ambayo nguvu zako za mwili hazitakufaa. Unahitaji ufahamu. Mungu aweke spana katika akili, ujue namna gani ya kuliendea jambo hili. Ukiangalia katika stori hii, utakuja kuona punde pale nini kinafanyika mpaka yule mama anatoka kwenye lile deni. Halafu kuna matatizo watu wa Mungu ambayo sio bidii yako wala sio akili yako wala ufahamu wala hekima wala mikakati itasaidia. Ni matatizo yanayomtaka Mungu mwenyewe asimame wima katika usawa wa Yerusalemu ili akutokee. Umejaribu kila kitu, hamna kitu, hamna kitu. Neema ya Mungu tu ndio unahitaji pale. Akili za binadamu zimefeli, si kwa uweza wala kwa nguvu. Inamhitaji Roho Mtakatifu tu akutafutie namna, akuelekeze, akupe solution kidogo tu. Utakuwa kama mtu ambaye amewasha umeme pap, nuru ikaingia ndani ya nyumba mara moja. Sasa tazama hii miujiza ambayo iliwaendea au iliwatokea watu wenye mahitaji. Angalia muujiza wa huyu mama. Amemwendea nabii. Nabii namba moja anafanya muujiza. Anamwambia nenda ukatafute vyombo umimine mafuta. Alafu namba mbili anamwelekeza miracle plus hard work. Baada ya kupata mafuta anamrudia nabii tena. Anamwambia mtu wa Mungu, hapo nyumbani kwangu hapafai. Mwenye kijiko haya, mwenye kikombe haya, mwenye ndoo haya, ili mradi kila mtu ana sehemu ameweka mafuta. Namkumbuka yule baba eh? Alikuwa anaitwa nani? Nasako. Alikuwa anaeleza watu wa Isongole walivyochota mafuta kwenye meli, kwenye lori iliyoanguka. Sasa kesi ya mama huyu, nataka uangalie pale kwenye nyumba ile. Nabii amemwambia nenda kwa majirani utafute vyombo wala si vichache, alafu ujifungie wewe na watoto wako umimine mafuta. Ameomba ndoo, ameomba simtanki, ameomba ile nyingine unahitaji wa mama, ile kubwa kubwa, ile ndoo kubwa kubwa ile. Hiyo diaba, ameomba sufuria, ameomba hotpot, ameomba kikombe, ameomba na kijiko cha supu, vyote vimejaa mafuta. Oil everywhere. This is a problem. Hakuna pa kukanyaga. Na mnajua tabia ya mafuta, si ndio eh? Mengine yanamwagika, fujo, nyumba imejaa mafuta. Na unajua nyumba iko wazi, si ndio eh? Vitu vyote vilishauzwa pale. Kwa hivyo ni mafuta, imekuwa go down ile pale, mafuta yamejaa kila sehemu sasa. Yule mama asema, "He!" Akarudi kwa nabii, akamwambia, mtumishi wa Bwana, mafuta tayari yapo sasa. Elisha anamwambiaje? Anamwambia, nenda uuze, alafu utapata hela, alafu ulipe madeni, inayobaki utumie. Jumatano tulikuwa hapa eh? Tuliongea biashara mfalme na biashara malkia na biashara mwanamfalme. Hiyo ni biashara gani? Utasikiliza huko kwenye videos. So there is a good problem here. Yule mama anaanza sasa kurudi. Miracle has happened, but miracle alone is not enough. Muujiza si wa kila siku, miujiza inakoma. Hata mana ilikoma. Kwa wale waliokuwa wanadondoka kutoka mbinguni walikoma. Maji ya Musa yaliyotoka mwambani yalikoma. Ukitoa macho kwa ajili ya muujiza, nitendee muujiza Bwana, muujiza, muujiza, Bwana atatenda. Miracle is once in a lifetime, kama una bahati mara mbili. Sisi hatukuwa designed kuishi kwa miracle. Tumekuwa designed kuishi kwa utele ambao Mungu ametupa tunapopata kutumia akili na nguvu zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haiwezekani unataka kulipa kodi ya nyumba, muujiza. Unataka kulipa karo ya watoto, muujiza. Unataka kufanya hiki, muujiza. Kila siku muujiza. Miujiza ipo, miujiza ni mizuri. Mungu anatenda miujiza, akutendee kwa jina la Yesu. Lakini akutendee mara moja tu. Yes, there is a miracle, but there is a problem. Mafuta yamejaa ndani ya nyumba. Sasa tunatokaje hapa? Mtumishi wa Bwana akasema, nenda ukauze, halafu pesa ukipata ufanyeje?
Kwa hivyo equation inahama kutoka kwenye miujiza inaenda kwenye strategy. Tulianza na miracle. Tulianza na hard work, tukaja kwenye miracle. Sasa kinachohitajika hapa wala sio juhudi tena. Sasa tunahitaji tuweke chini mikakati. Kuna shida zingine ambazo zinahitaji nguvu na kazi, zinahitaji muujiza na zinahitaji pia na mkakati, kama hiyo tuliyoona. Ziko shida zingine ambazo zinahitaji nguvu kwanza, miujiza, alafu mkakati. Unakumbuka siku Simoni ameenda kuvua, Luka 5, amevua usiku kucha, amefanya kazi. Hard work has not paid. Kama unadhani kufanya kazi kwa bidii kutakuzalishia, nenda umuulize Petro. Alivua usiku kucha, peleka nyavu, vua, rudisha, peleka, nenda rudi, nenda rudi, hamna kitu. Imefika asubuhi, anahitaji muujiza sasa. Yesu alipotokea akapata samaki tele. Baada ya kupata samaki, sasa shida imetokea. Tunatoaje nyavu iliyojaa samaki ndani ya ziwa? Equation inabadilika, sio miujiza tena. Sasa ni mkakati. Ita wale wengine na hawa waite na hawa wengine, weka na mtumbwi mwingine, tutoe huu muujiza kwenye maji. Usipotoa muujiza wako kwenye maji, unapasua nyavu na kupotelea huko mbali huko. Miujiza haipeperuki, eh? Hamjaona watu wanaanza vizuri na isha hewani, eh? Anapata mchumba mpaka tatangaza hapa tangazo la kwanza, ndoa haifungwi. Mungu atusaidie sana. Anaanza vizuri, mnaona huyu kweli anaenda, mnashangaa ameanguka chini paa, kwa sababu hakuna mkakati wa kumanage ule muujiza. Kuna hali zingine zinaanza na mkakati kwanza, alafu ndo muujiza unakuja baadaye. Sasa ndo inakuja kufanya kazi kwa bidii. Tunafahamu story ya Isaka, Mwanzo 26. Njaa imetokea, hali imekuwa ngumu, kila mtu ana njaa, shida, hakuna mvua, hakuna jua. Isaka anakaa chini, anawaza, anabangua bongo, anaona hapa nikicheza nitakufa na njaa. Anaanza kuweka sasa mkakati. Isaka anakumbuka baba yake Ibrahimu alimsimulia kwamba aliwahi kwenda Misri, na alivyokuwa Misri, watu wa Misri walikuwa wanalima matango na nini na pilipili hoho na njegere na nini, vitu walivyotamani Waisraeli wakiwa jangwani. Walikuwa wanalimaje? Walikuwa wanamwagilia, walikuwa wanachimba visima. Na akakumbuka Ibrahimu alivyokuja na yeye akapata teknolojia ya kuchimba visima, akachimba baadhi ya visima na sasa vimezibwa. Kwa hivyo Isaka anaanza mkakati wa kufukua visima. Anapopata maji, Isaka analima wakati wa kiangazi. Anapolima wakati wa kiangazi, Biblia inasema muujiza unakuja kwenye shamba lake. Anavuna moja mara 100. For every seed anavuna 100 times. Ameanza na mkakati, akaweka nguvu na juhudi. Sasa muujiza ukaja kubariki yale aliyoanza kufanya. Biblia inasema Isaka akauza vitunguu mwaka huo. Hakuna vitunguu Kariakoo yote, wewe tu ndio unavyo. Una semitrela 5 za vitunguu, vitunguu maji, na Ramadhani imefika. Unauza uzi. Ukitoka hapo tajiri si tajiri? Yes. Isaka akauza bei ambayo anapanga yeye mwenyewe, akadictate price. Maana pote mazao yote yamefeli, kuna general crop failure.
Yeye amevuna kwa sababu alikuwa na mkakati wa kutumia visima, alafu Mungu akatenda muujiza, mazao yake yakazaa mara 100. Soma sura inayofuata. Biblia inasema Isaka akawa tajiri, mwenye mifugo na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Alikuwa anapima kile kinani, wanapima kile kisado, sado 2 kuku, sado 3 mbuzi. Yes, si ana uwezo wa soko, yeye tu ndiye ana bidhaa. Kwa kuna wakati muujiza unakuja unakusaidia kuambatana na nguvu na juhudi, alafu neema ya Mungu inakuwezesha unakuwa na mikakati. Yote matatu yanaenda pamoja kama mawe ya mafiga. Sasa tumalizie kwa kuona huyu mama Elisha ameagiza muujiza, muujiza umetendeka. Mama amefanya kazi kwa bidii, ameagiza vyombo kwa majirani, vyombo vyote vimejaa. Sasa mafuta yako kila sehemu. Nabii anamwelekeza, nenda sasa ukauze upate pesa, ulipe deni la watu, na zinazobaki utumie wewe na watoto wako sasa na milele, usinirudie tena. Sasa tunataka kuona huyu mama anarudi nyumbani sasa, nyumba imejaa mafuta. Unafungua mlango pap, kuanzia sebuleni mpaka chumbani kila kitu kimejaa mafuta. Kuanzia sim tank mpaka kijiko cha supu kimejaa mafuta. Mwenye deni anahitaji pesa yake, vinginevyo anaondoka na watoto wako wawili. Sasa muujiza umeishia kwenye mafuta. Tunafanyeje? Tuna negotiate, tunafanya kikao na mwenye deni achukue mafuta atuachie watoto, au tunafanyeje? Maagizo ya nabii ni kwamba nenda uuze upate pesa ili ulipe deni la watu, zinazobaki ufanye nini? Utumie. Kwa hivyo mama na watoto wake watatu wanaanza kugawana idara sasa. Sasa namba 1, tunataka tutunze mafuta haya vizuri, yasiharibike na yasimwagike. Wewe John utasimamia idara ya utunzaji. Tunaanza mkakati wa warehousing. Panga, weka hii juu ya nyingine, hivi na vipi na vipi na vipi na vipi na vipi na vipi. Namba 2, tunahitaji mafuta haya tuanze kuambia habari zake majirani. Marketing. Wajue tuna mafuta humu ndani, maana wakati tunamimina hawakuwepo, tulikuwa tumefunga mlango. Bora hata tungemimina na wao wanaona, wangekuja wakaanza kutafuta, hawajui. Kwa hivyo sasa tunaenda kuwaeleza, jamani, tuna mafuta jamani, leo tuna mafuta hapa. Bei ya jioni, bei ya jioni, lita 1 shilingi kadhaa, lita 2 dinari, lita 2 dinari, njoni mnunue. Wewe utasimamia idara ya marketing. Tengeneza tangazo. Sio muujiza huo, ni mkakati sasa. Anzia mtaa wa 5, alafu kati urudi mtaa wa 6. Hiyo ni distribution. Tunaanza sasa kujua namna ya kusambaza mafuta sasa. Huyu wa nyumba ya kwanza apate, wewe nenda usimame kwenye kona ile, tuweke na kituo kingine na sell point nyingine na kadhalika na kadhalika. Mkakati wa kuuza mafuta haya. Tunahitaji supply chain strategy ili mafuta yafike pale yanapopaswa kwa mtu anayetaka. Maana ukicheza na wao watawarusha bei. Atatokea mwingine hapa atachukua, alafu ataenda atauza kwa bei kubwa, soko litaharibika, yeye ndiye atapata pesa, hazitatosha kumlipa mwenye madeni ya watoto wawili. Watoto wawili walikuwa wanadaiwa shilingi ngapi? Ni milioni 5 hiyo. Ni hela nyingi. Kwa hivyo familia hii sasa inaingia kwenye mkakati. Haya mafuta tuyaiteje? Tuyabatize jina gani? Mafuta ya miujiza, miracle oil. Ingekuwa leo wangefanya biashara zaidi. Lakini wakati ule walikuwa hawaombei mafuta, walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupikia. Sasa inabidi Wawe na mkakati namna ya kubrand mafuta yale, namna ya kuyasemea vizuri, watu wayapende yale mafuta, wayanunue ili biashara iendelee mbele. Sasa inabidi waweke mkakati wa bei. Lita moja tuuze shilingi ngapi ili tupate hela za kutoshea kulipa mwenye madeni na zingine zibaki zitusaidie. Tukiuza bei ndogo zitaisha kabla deni halijalipwa, au tutalipa deni tutakosa cha kubakiza. Kwa hivyo lazima tuwe na pricing strategy. Mwalimu Rose juzi alitufundisha hapa namna ya kuweka bei ya bidhaa. Kama unauza bidhaa yako bei hafifu, unafunga na duka linakufa au kiwanda kinakufa. Kwa hivyo sasa familia inabidi wakae waanze kuweka sasa mpango wa kupanuka, expansion strategy na sustainability strategy. Haya mafuta ya nabii hayatakaa milele. Mwisho wa siku watauza tone la mwisho. Wakimaliza tone la mwisho wataishije? Baada ya kumaliza kuuza mafuta yaliyojaa nyumba, mama ameshatengeneza jina, mama mafuta, kama Abraham telefoni. Watu wameshamjua. Sasa yuko kwenye biashara na mafuta ya nabii yameisha. Inabidi awe na namna sasa ya kuagiza mafuta mengine ambayo sio ya miujiza. Hawe na mpango sasa wa kuyaletea wale wateja, maana mafuta wakila yanaisha, watatafuta tena. Kwa hivyo biashara inabidi ifanye nini sasa? Ianze kuzunguka. Wakurugenzi watatu wana kiwanda cha mafuta Yerusalemu, wameingia kwenye biashara sasa. Sasa inabidi wafanye biashara inayoonekana ili wameshalipa deni la watu, waendelee kuishi, wafukuze umasikini, wamtukuze Mungu. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya maagizo ya nabii. Ndiyo kusudi la Mungu. Asubuhi ya leo ninataka kuomba. Nataka tuombe kwa ajili ya watu watatu. Mtu wa kwanza anayetaka kuomba naye ni yule mtoto, yule kijana, wale vijana wawili ambao wako kwenye hatihati ya kuuzwa. You feel kwamba uko kwenye hatari ya kuuzwa. Unahitaji ukombozi wa roho yako. Miujiza hii inaonyesha kazi kubwa aliyokuja kufanya Yesu pale msalabani. Kama tukisema haya mambo yote ya mafuta na nini na nini yakaishia hapa, na wewe ukafa kama alivyokufa mtumishi wa Mungu nabii aliyekuwa anafanya kazi na Elisha, ukakuta wewe si mtoto wa Mungu, jina lako aliko kwenye kitabu cha uzima, hautamwona Mungu, haitakusaidia. Asubuhi ya leo unasema, mwalimu, unasema kuhusu mafuta, lakini mimi kwa kweli mimi ndio nimeuzwa. Shetani anang'ang'ania roho yangu, nashindwa kuacha dhambi hii na ile na ile na ile. Bado nikijiangalia ndani ya moyo, siendi popote, sina safari ya mbinguni. Na mimi nahitaji asubuhi hii muujiza wa kukombolewa. Nataka niombe na wewe. Naomba tusimame wakati praise team tunapanda huku juu, na wakati huu tukijiandaa kwa ajili ya kuomba. Huko ndani ya nyumba, wakati naongea, unataka utengeneze mambo yako na Mungu, unataka uweke sawa mambo. Yesu akusamehe, Yesu akurehemu. Adui amekupiga bei. Ukiangalia ndani ya moyo unasikia hatia ya kuhukumiwa, unahitaji rehema. Yesu akusamehe. Wale vijana wawili hawakuuzwa, Mungu aliingilia kati. Nami nina neno kwa ajili yako. Wewe ni wa Mungu, Mungu atakusaidia. Hebu sogea hapa madhabahuni, mahali tunapokutana.
Kama una jambo la kutengeneza na Mungu, mimi nitakuombea na Mungu atakusamehe. Karibu. Katika uwepo wa Mungu, nataka niombe pamoja na nyinyi. Elekeza moyo wako, mwangalie Yesu. Hutauzwa, hutapigwa bei. Yesu ni mwaminifu, alilipa deni ya dhambi pale msalabani. Nataka tumwambie Yesu, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe mahali pote nilipokukosea, mimi ni wako. Elekeza moyo wako kwa Yesu. Nawe naomba ufuatishe maneno haya machache ninapoomba pamoja na wewe, kisha nitakuombea. Sema, Bwana Yesu, nisamehe, nisaidie, sitauzwa mimi, roho yangu ni ya thamani, deni yangu ya dhambi umelipa. Nisamehe Bwana, mahali pote nilipokukosea, ninatubu, nirehemu, nipokee Bwana, mimi ni wako, sitauzwa na adui, katika jina la Yesu. Basi fumba macho wakati nikikuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, E Mungu mtakatifu, mfalme mkuu, ninakushukuru kwa damu ya Yesu iliyomiminika msalabani, damu ya thamani iliyo bora kuliko damu ya mafahali. Wewe Bwana umelipa deni la dhambi. Ninakusihi kwa ajili ya mwanao huyu ambaye mchana wa leo amesogea mbele ya kiti chako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema juu ya maisha yake. Msamehe Bwana, mtakase, muoshe kwa damu yako, mrehemu Bwana, tangu sasa atembee katika utakatifu. Mshindie Bwana kila mahali alipokuwa dhaifu, mpe nguvu ya kushinda dhambi na kumshinda adui na kuishi maisha matakatifu. Mtakase Bwana, muwezeshe tena akupendeze, maana Yesu wewe ni kimbilio, umetununua kwa damu ya thamani iliyo bora kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. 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 Asante sana, Mungu awabariki. Kabla sijatoka hapa, ninataka niombe na kategori ya mwisho. Zile biashara taziombea wakati tunazunguka kule, lakini nataka niombe kwa ajili ya yule ambaye anamhitaji Mungu amsaidie. Madeni, mahitaji yamekuwa shida, hesabu hazibalance. Ukichukua kalkuleta ukifanya, mahitaji yanazidi kile kinachoingia. Unaona unadaiwa, unaona unasumbuliwa, umezongwa na mawazo na mahitaji, hujui kesho itakuwaje. Kodi imefika, karo zimefika, madeni yamefika, mahitaji ni mengi kuliko uwezo. Mungu yuko akusaidie. Hebu nyosha mahali mkono wako mahali ulipo, nyoshe Bwana, mwelekee Bwana, mwambie Yesu, ninakuhitaji unisaidie. Nyosha mikono yako miwili pale ulipo, nami nitamwomba Mungu kwa ajili yako. Lile deni linalokunyima raha, ule mkopo unaokusumbua, hitaji lile ambalo linafanya ndani ya moyo unakosa amani, unakosa ujasiri, unaumia ndani ya moyo, Yesu yuko aingilie kati akusaidie. Nyosha kabisa kwa ujasiri mahali ulipo, wakati tukifumba macho wengine wote, nami nitaomba kwa ajili yako. Nawe paza sauti, mwambie Yesu nisaidie. Huo mlima uliouona wa deni hutauona tena. Yesu ataung'oa akautupe kule baharini katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, my Father, my Father, when every eye is closed and all these hands are up in the air, in the name of Jesus, I bring this your people in your presence. In the name of Jesus. Baba, ninaomba nyosha mkono wako wenye nguvu, kutana na watoto wako, wasaidie Bwana kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Msaidie mama huyu Bwana, Ninasimama kinyume na mateso na maumivu na hila za adui. Every intimidation of darkness, every evil scheme, I come against you in the power of the blood of Jesus. Wewe madeni yaliyokithiri na mahitaji na shida, ninakukemea, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toka, toka katika maisha ya mama huyu, toka katika biashara ile, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Madeni ya benki yaliyokithiri, wale ambao wako nje ya ratiba ya kulipa madeni yao, mikopo iliyochechefu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru sasa ukarudi katika hali yako kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naamuru sasa muujiza, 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 muujiza wako Bwana ukaingilie ndani ya maisha ya mtoto wako. Naamuru sasa Bwana ukampe hekima, ukampe mikakati, ukampe mipango na mipangilio ya kuondokana na deni hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukampe juhudi na nguvu na neema ya kufanya kwa bidii tena na tena katika jina la Yesu. Mlango alioingilia adui na mkemea akasambaratike kwa milango saba katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu vina wewe Bwana. Saidia mwanao huyu, saidia biashara hii, saidia hitaji hili, ukaonekane Bwana, ukatende sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Pokea, pokea muujiza, pokea hekima na ufahamu, pokea hari ya kufanya kwa bidii, na Mungu akumbuke kazi ya mikono yako na biashara yako na shughuli zako zote, ukaondokane na uhitaji uliokithiri na deni hili ambalo limekusumbua ndani ya moyo, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen.